Debora Fernandes Mavambo, tunafahamu utambulisho wake jinsi ambavyo ulikuwa mpaka mzee Saidi akasema usimtamke kimasihara masihara, tamka Mavambo, tusisahau hilo.
Mavumbu.
Kwa hiyo naye pia akawa ametoa asante akiwaaga rasmi wana Simba.
Pole sana Hatim. Mchezaji wako kaondoka bwana. Ulitamani apewe nafasi nyingine, sio?
Yeah, niliandika maandiko mawili. Niliandika kwanza kabla hata hakuaga ndani ya kikosi kwamba kwa kile alichokionyesha mwanzo wa msimu uliopita, binafsi niliamini kulikuwa kuna kitu ambacho angeweza kukiongeza kwenye mazingira mazuri zaidi, kimuundo labda, ama hata yeye mwenyewe personally pia kama mchezaji. Unajua, nafikiri mwisho wa siku ukitoa mambo ya kiufundi bado kuna kazi ambayo ilipaswa kufanyika kwa Mavambo yeye mwenyewe kama mchezaji. Unajua yule ni box to box midfielder, lakini stamina yake ni ndogo Ahmed. Yaani kiukweli kabisa kwa role ambayo anapaswa kuicheza kwa wasifu wake kama mchezaji uwanjani, nilikuwa naona kama vile energy ambayo anaweza kuioffer kwenda kwenye box zote mbili ilikuwa ni ndogo, na ndio maana kwa kiasi kikubwa sana ulikuwa huwezi kumuona kwenye matukio karibu na goli mara kwa mara, au hata pia kwenye wakati timu inarudi nyuma kuzuia anatakiwa kwenda kurecover. Kwa kiasi kikubwa sana alikuwa anafika na kuchelewa kwenye baadhi ya matukio mengi, anacheza rafu za hapa na pale, na alikuwa hafiki kwa wakati pia kwenye box la mpinzani. Kwa hiyo nafikiri mimi kitu ambacho nilikuwa natamani kukiona ni mabadiliko gani ambayo yeye mwenyewe angeweza kwanza kuyafanya personally kama mchezaji, lakini jinsi ambavyo mwalimu labda angeweza kumtazama msimu unaokuja, kwa sababu kuna mchezaji pale 100% kile ambacho tulikiona mwanzo wa msimu uliopita hakikuja tu, haikuwa fluke ile. Ulikuwa unaona kuna kitu, lakini hata kwenye mechi ambazo aliperform mwanzo wa msimu pia ilikuwa sio dakika 90, unamwona dakika 60 tayari ubao unaita, dakika 60 tayari ubao unaita. Sasa ile ikawa tayari na kuonyesha kwamba pengine kuna element za mchezaji hapa, lakini mimi mtazamo wangu physically naona kama vile kwa role ambayo alikuwa anaicheza kama box to box midfielder, stamina yake kwenda juu na kushuka chini kwa wakati kuisaidia timu kwenye maboksi yote mawili, kwangu mimi naona ilikuwa haiko katika kiwango kinachotakiwa. Lakini kama angeweza kubaki, naamini hicho ni kitu ambacho labda ingebidi akifanyie kazi kwa kiasi kikubwa sana yeye mwenyewe, lakini pia pengine niliamini kuna kitu tofauti tungeweza kukipata kutoka kwake kutokana na jinsi ambavyo aliuanza msimu uliopita. Lakini maamuzi yamefanyika, lakini naamini anakwenda kuwa mchezaji ambaye anaweza kuongeza kitu huko ambako atakwenda kama ataweza mwenyewe kujiboresha kwenye hicho ambacho nimekizungumza.
Nafikiri system ile inaruhusu a box box midfielder system ya Simba. Yaani how does it work kwa ile system ya Simba? Kucheza na mchezaji mwenye sifa kama hizo ulizotaja the box to box, yani ile system inafanyaje? Sababu wakati yani unaongea hapo nilikuwa nafikiria jinsi Simba wanavyocheza, alafu nafikiria kazi jukumu analopewa mchezaji wa box to box, alafu naona inafanyaje kazi au
System ya Fadlu. Of course, unajua Simba wanacheza na viungo wawili wa chini. Sasa ili uwe na box to box, kwa sababu box to box hakai, ni safari za juu na chini kila wakati.
Ataondoka. Okay. Kwa suppose labda anacheza na mmoja wapo, labda tuseme anacheza na Ngoma ama Kagoma.
Kwa hiyo
Inabidi acheze na Kagoma.
anabidi acheze na Ngoma.
Okay.
Sasa ye Ngoma,
Tufanye chague yote kwa mfano. Kwa mfano
Lakini bado pia kwa jinsi profile ya Ngoma ilivyo, pia wawili peke yao watakuwa hawajitoshelezi, hasa timu itakapokuwa haina mpira.
Kwa hiyo itabidi wafanyaje?
Maana yake itabidi wacheze viungo watatu.
Maana yake system inabidi ibadilike.
Ibadilike.
Kwa hiyo unabadilisha system kwa mchezaji mmoja.
Kwa profile ambayo tumeizungumza, yes, itabidi iwe hivyo.
Kwa hiyo as a coach can you change the whole system inayofanya kazi kwa ajili ya mchezaji mmoja?
Na wakati huo una mchezaji ambaye anaweza kufit kwenye system mama ambayo unaitaka.
Unaweza usiwe na ulazima wa kucheza, ulazima huu hakuna. Kitu ambacho kina solve hapo ni kitu kimoja tu. Unapokuwa na namba 6 ambaye ni mzuiaji pasei na anaweza kupiga pasi vizuri, basi inaruhusu kucheza na Mavambo pembeni yake.
Sasa ndo una sasa.
Ndo huna of course.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mwisho wa siku ndo narudi pale pale. Mimi kuachwa kwa Mavambo nimezungumzia zaidi kwenye kile ambacho mimi naona kama ni udhaifu wake. Mimi najua Fadlu anajua pia hilo ambalo hata mimi nimelizungumza kwamba ndio maana nikabainisha mwanzo kwamba kuna vitu ambavyo vingetakiwa kuboreka kwenye upande wa system kwa jinsi ambavyo anatakiwa kutumika yule mchezaji, lakini mimi narudi kwa profile yake yule mchezaji alikuwa na lack nguvu ya kukimbia uwanjani consistently. Yaani hata kama angetakiwa kupewa hiyo role kama box to box,
Yaani mahitaji muhimu ya nafasi yake alikuwa yanapelea, yanapungua. Hana
stamina, ushanifahamu?
lakini pia kwa system pia ya Simba kwa jinsi Fadlu alivyokuwa anacheza, Siamini kama ni mchezaji wa box to box yani inaweza ikafanya kazi, kwa sababu wide players wale wanatoka wanaingia wapi?
hiyo, haikuwa, ndio hayo mahitaji yenyewe.
Kwenye half space. A box to box akiwa anafanya runs anapita wapi? Hawezi kupita pembeni ya uwanja, anapita ndani. Kwa vyovyote runs atazokuwa anazifanya Mavambo, anaenda kugongana na mmoja wapo kwenye half space moja wapo, either upande wa kulia au kushoto. Kwa hiyo akienda either atagongana na Kibu au atagongana na Mpanzu. Na siku zote unapokuwa unacheza kwenye shape hiyo ya kubadilishana nafasi katika zoni moja, haitakiwi uwe na wachezaji zaidi ya wawili, kwa sababu wanaenda wanakinzana kwenye kukimbia. Kwa hiyo ni lazima katika kila zoni at least mchezaji mmoja, wakizidi sana wawili, huwezi kuwa nao zaidi ya wawili. Kwa hiyo nafikiri hata kwa mfumo ambao system ambayo alikuwa anatumia Fadlu, pengine hairuhusu box to box unless angebadilisha sasa system nzima ili kwa kumaccommodate mchezaji mwenye sifa za namna ile aende kufanya hiyo jukumu la namna hiyo pale uwanjani. Lakini kwa ule muundo I'm not so sure kama yani angeweza kufiti vipi. Pengine pia nao inaweza ikawa moja ya kitu ambacho kilikuwa kinamwathiri asiwe zaidi pia uwanjani.
Nini kilitokea mwanzo wa msimu, George, kwa mtazamo wako? Zile game kama 5 6 za kwanza, nini kilitokea pale?
Nafikiri hata mwanzo ukiangalia Simba walikuwa wachezi hiyo hiyo staili ya wide players kuwa ndani.
Interpretation yako.
Walikuwa wafanye mara nyingi hivyo, kwa sababu hata games zile za mwanzoni mwanzoni, wajua ilivyotokeaga sakata la Kibu, sijui na uhamisho wake, alikosa zile mechi za mwanzo, Mpanzu akuja mwanzo. Kwa hata wachezaji wenye zile sifa, nafikiri mwanzoni ilikuwa ni kama wanajaza wachezaji wengi wa viungo, alafu wana roam tu pale around, sijui Awesu sijui nani, yani wanabadilisha badilisha tu, fullbacks ndo wanapita pembeni. Kwa pale unaweza uka accommodate mchezaji wa namna hiyo, kwa sababu kuna mmoja anataka kuwa on the ball, mwingine anahitajika afanye runs. Lakini baada tu ya Kibu kusort out kila kitu nini, unaona ile system ikabadilika kabisa. Yani Fadlu akaitafuta hii, huu ndo muundo wetu ambao tunacheza, na ule muundo sasa ndo taratibu ukaanza kumphase out Mavambo ile. Na hii sio tu muundo peke yake, kitu ambacho hakubaliana na wewe pia mchezaji pia unaweza ukaadapt game yako, na kuadapt pia inahitaji kitu kingine. Wapo ambao wanaweza wakareinvent wakabadilisha game yao kuwa katika sehemu nyingine, wapo wengine ambao hawawezi. Kwa mfano, kabla ya Fadlu siamini kama tumewahi kumuona Kibu ambaye anaweza akawa anaingia ndani kucheza yani kwamba
Acheze kwenye eneo ambalo ni tight na vitu kama hivyo.
exact ambao linahitaji linakuwa na wachezaji wengi, alafu anakuwa anaingia ndani ya yale maeneo kwamba anatakiwa acheze kwenye half turn. Mimi sijawahi kumuona hivyo. Kwa
At least ukimwangalia kwa sifa alizokuwa nazo, alikuwa naona ni mchezaji ambaye anaweza akaadapt na mazingira.
yes, anaweza, lakini sasa inabidi sasa adapt kwamba okay, mimi nilikuwa napenda eneo ambalo liko wazi kabisa, sasa hivi inabidi niingie ndani, kwa hiyo kuna mahitaji yake mengine. Kwa kama labda Fernandes naye pia angekubali kuadapt game yake kwamba okay, ninaweza pengine nikawa ni pass zaidi nianze na vitu vingine ni skill set, sio kuadapt, yani either unacho ama hauna, full stop.
Hiyo ya ambayo
Kwa hiyo
na ndio hiyo nilikuwa nataka nikwambie, hiyo sio issue ya mchezaji kuadapt, ni issue ambayo anacho au hana.
yeah, basi.
Na hata mwanzoni mwa season nafikiri watu walienda wali overrate Mavambo. Mimi kuna kipindi hapa nilikuwa nazungumza na kina Job na wachambuzi wengine, nikawaambia kwamba ile nafasi ni ya Ngoma, alafu atafutiwe mtu mwingine wa kupata na Ngoma. Na kwenye kipindi kile kile ambacho Mavambo alikuwa anapata game time sana ya kucheza. Kuna mechi nafikiri Simba walicheza na Dodoma Jiji, ile mechi ambayo ilichezwa Dodoma, Mavambo alicheza na kiungo mwingine wa chini, alikuwa anapoteza sana mipira. Ni kama Fadlu alikuwa anataka kulazimisha ile kwamba huyu ndo awe deep lying playmaker wake. Sasa Mavambo sio mtu ambaye anaweza akaichezesha timu kutokea nyuma, hana huo uwezo wa kupiga pasi za masafa marefu. Kwa hiyo kuna kitu kilikuwa hakiendi sawa hata kwenye nyakati ambazo alizokuwa anacheza, alikuwa anaona kuna kitu hakiendi sawa tofauti na akiwepo Ngoma pale. Kwa hiyo katika hawa wachezaji walioachana nao Simba, nafikiri katika usajili ambao wanaweza wakatoka hadharani na wakasema huyu ni mchezaji ambaye tumeachana naye kwa sababu za kiufundi, inaweza ikaeleweka. Na hata akisema kwamba tumeachana naye kutokana na ushauri ambao alotupa Fadlu Davids, inaweza kueleweka. Nafikiri kwenye system ya Fadlu Davids na Mavambo ni vitu ambavyo havioani, yani ni ndoa ambayo haiwezi kwenda sambamba. Tofauti na labda Mavambo angekuwa kwenye kikosi kama cha Yanga, tungeweza kusema labda amefeli kutokana na yeye mwenyewe, kutokana na system ya Yanga inabeba box to box, lakini system ya Simba haibebi box to box. Na hata kwenye mazingira kusema mchezaji mwenyewe adapt hawezi, yani hana sifa za kuadapt.